Mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you.
Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka tuiangalie kwa njia fulani. Nataka kuangalia siku hizo tatu ambao ni muhimu. Siku ambao ni ya Friday, siku ambao ni ya Saturday na siku ambao ni Sunday ambao alifufuliwa ya Bwana Yesu. Na nitaiangalia kwa njia hii, naongea kuhusu mambo ya kifo, kuzikwa na kufufuka kwake Bwana Yesu. Na tuangalie tuone kwamba ile kazi ambao haya mambo yamefanya katika maisha yetu. Jambo la kwanza wapendwa, ningetaka kuja na hili swali tuweze kulitafakari kidogo. Ni kwa nini mtu huwa mwingine? Kwa nini mtu huwa anauliwa? Unasikia mtu ameua mwenzake. Sio ile ambayo inafanywa kimakosa, hapana. Ile ambayo mtu anaua akiwa anajua anafanya nini. Kwa nini watu huuana? Ukijaribu kutafakari vizuri mambo mengine, hata nchi yetu, haya ni mambo ambayo yako common na sio hapa peke yake, everywhere in the world. Watu wanauana. Juzi tu hii wiki nakumbuka vizuri sana, kuna huyu dada ambaye choma na moto kwa sababu ya mambo ya mashamba. So ni nini mfanya watu wauane? Ningetaka kuangalia kidogo ndio tuweze kuweza kuweka hiyo pamoja na kifo chake Bwana Yesu. Kitu ya kwanza ambao watu huwa wanauana ni kwa sababu ya domination. People want to dominate you. They want to control you. Now, ni kumaanisha ya kwamba kwa mfano saa hii tuko hapa, kunavyo vita ambavyo vinaendelea upande wa Europe. Na unasikia kwamba Urusi wanapiga watu ambao ni Ukraine na wanaua watu wengi. Wakati mwingine ukiangalia kwa television ya uamini kwamba mtu ako na moyo kama huo wa kuamrisha mtu aende hauwe watu na si makosa fulani, hakuna kitu amewamfanyia, na anaua watu wengi, thousands and thousands of people. Unapata kwamba watu wanawekwa katika mass grave, watu wengi wameuliwa. Unashangaa why? Ni kwa sababu ya domination. Somebody want to dominate, somebody want to take control. Kwa hivyo wakati mwingine utapata kwamba watu huwa wengine ndio waweze kuwamiliki, particularly wakati nchi inataka kumiliki ile ingine, na kuna watu wengine pia wanataka kumiliki maisha yako. Ukiwa hutaki kumilikiwa, unapata wanatafuta njia kuweza kukumaliza ndio waweze kumiliki wale ambao una control. So hiyo ni njia moja ambayo inafanya watu waue wale wengine. Kitu kingine watu huana ni kwa sababu ya progression. They want to stop you from progressing. Kama una progress kwa maisha, mtu amekuonea wivu. Kwa mfano, unasikia katika nchi yetu kuna watu huuliwa kwa sababu mtu mnafanya business, na kwa hivyo wanaona kwamba ni kama wewe unataka kumuovertake katika biashara, ama mnaona ni kama mnashindana, anaamua kwamba hakuondoe ndio yeye haendelee. So unapata kwamba hataki wewe uendelee, yeye ndiye anataka aendelee, na kwa hivyo akaamua kwamba hakuondoe ndio umuondokee afanye yale anataka. Hii ni hali ya kibinadamu na roho ya wivu na kujipenda. Sababu nyingine ni kwa sababu ya possession. Somebody want to possess something that you own. Kitu ambao labda mnang'ang'ania, anataka kupossess ikuwe yake. Kwa mfano, kama ni mashamba katika nchi yetu na kwingineko, kama kuna damu imewahi kumwagwa katika dunia sana, uende pale popote duniani. Sababu gani damu inamwagwa? Ni kwa sababu watu wanashindania mashamba au land. Hata wakati ambao tunapoongea hapa, ni kitu gani tunapigania hapa na Somali? Wakati mwingine unapata okay, Somali wamekuja wakatupiga kwa sababu hii mambo ambayo nataja hapa, wanataka kwamba waweze kuona kwamba somehow wametu control. Dini ambao ni ya Al-Shabaab inataka control watu wakae kama vile wanataka, na kwa hivyo in the process Kenya nayo inaamua kwamba it is not going to be so. Na kwa hivyo unapata kwamba kuna watu wengine pia wanapigana kwa sababu ya mashamba, na utapata dunia nzima, utapata nchi wanapigania mipaka. Anasema kwamba mpaka sio hapa, anasema kwamba sio hapa, lazima tusongeze. Unapata ndugu na dada au ndugu na ndugu wanapigana kwa sababu ya mipaka. Baba yao aliaga akawazia shamba, na kwa hivyo anasema kwamba sio hapa, ama anataka kuchukua yote iweze kuwa yake. Hiyo hali ndio hiko, ndio watu huana. Nataka niweze kutaja hivi wapendwa, kwa nini Yesu aliuliwa? Ni nini shetani alitafuta kwa Yesu ndio aweze kumuua? Tunajua ya kwamba kile kitu ambao shetani alikuwa anatafuta kwake Bwana Yesu, alikuwa anataka kufanya kustop progression ya mpango ambao Mungu alikuwa nao kwa ajili yetu. Akaamua kwamba you are not going to do it. Akaamua kwamba hiyo mpango ambao Mungu ako nao haitakuwa, na akasimama akahakikisha ya kwamba atafanya lolote awezalo kuhakikisha ya kwamba ile mipango ya Mungu isitimie. Na kwa hivyo akainuka. Kwa sababu maandiko inasemaje? Ningependa kwamba tuangalie Biblia zetu katika kitabu ambao ni ya Waibrania. I want us to look at the book of Hebrews. Tuangalie Waibrania mlango wa 10 mstari wa 4. Nataka tuangalie pale katika mstari ambao ni wa 4 mpaka 8.
Maandiko inasemaje kutoka mstari ambao ni wa 4? Inasema hivi, inasema, for it is not possible that the blood of bulls and goats should take away sins. Wherefore, when he cometh into the world, he saith, sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared for me. In burnt offerings and sacrifices for sin thou hast had no pleasure. Then said I, Lo, lo, I come. In the volume of the book it is written of me, to do thy will, O God. And above, when he said, sacrifice and the offerings and the burnt offerings and the offering for sin thou wouldest not, neither hadst thou pleasure therein which are offered by the law. Na ukiangalia hapa wapendwa, hapa kuna kitu ambao Mungu anasema. Mtumishi wa Mungu ambao ni Paulo ameandika hii, anasema kwamba Mungu akasema ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye anakiri hapa, anasema kwamba umenitengenezea mwili. Anasema kwamba sadaka ambao watu hutoa, sadaka ya wanyama, ya mbuzi na ng'ombe, akasema kwamba haitatoshelesha moyo wako kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Kwa hivyo akamwambia kwamba asante, ni kwa sababu umetayarishia mimi mwili. Bwana asifiwe kanisa. Yesu mwenyewe anasema kwamba ametayarishiwa mwili ambako ataingia ndani yake, alafu baada ya kuingia ndani yake aweze kuja na kuleta uokovu kwa mwanadamu. I think I want you to look at that scripture very closely. Ni mwili ambao imetayarishwa. Mungu mwenyewe ametayarisha hii mwili, na ulitayarishwa kupitia nani? Kupitia njia ya kuzaliwa na Bikira Mariamu. Mungu akapata hiyo process kutoka wakati Roho Mtakatifu aliingia katika tumbo la mama la Mariamu, akakaa pale miezi 9, akazaliwa kama mtoto. Ni mwili ulikuwa umetayarishwa na Mungu kwa ajili ya Yesu kuingia mle ndani. So hapa anasema kwamba haufurahishwi na hauridhishwi na sadaka ya wanyama ambayo inatolewa, bali unaridhishwa na sadaka ambayo mimi utanitoa mimi. Umenitayarishia mwili ambao nitaweza kuingia ndani yake na ulimwengu uweze kupata ondoleo la dhambi. Now hiki kitu ndio shetani alikuwa anapinga, kwa sababu katika kitabu ambao ni ya Mwanzo mlango wa 3 mstari 15, Mwanzo mlango wa 3 mstari 15, hapa ni mahali ambako Mungu alipeana ahadi mara ya kwanza, akaambia Adamu na Eva, akawaambia kwamba kwa sababu mumetenda dhambi, kwa sababu mmekosa kunitii, akalahani kila mmoja wao, na akamlahani pia na shetani, na akamwambia kwamba ninaenda kutengeneza uadui katikati yako na mbegu ya mwanadamu au mbegu ambao ni ya mama. Akamwambia kwamba hiyo mbegu itakuja siku moja, itakuja, itaweza kubruise your head. It is going to crush your head. Hiyo ahadi ilipeanwa hapo. Mungu alikuwa na picha ya Yesu kwamba kuna siku fulani ambayo Yesu atakuja hapa duniani aweze kukomboa mwanadamu kutoka kwa mikono ya mwovu shetani. So maandiko hapa inasema ya kwamba Paulo naye akaandika akasema ya kwamba kuna mwili ambayo ilikuwa imetengenezwa, na hii ndio kitu wapendwa, shetani alikuwa hataki hata kidogo iweze kufanyika. Ikawa kwamba hataki ifanyike, akasema kwamba hata kuzaliwa kwa Yesu isifanyike kama inawezekana, na akizaliwa akatafuta njia ya kuisimamisha. Now I want to say this. Wakati ni wakati wa Pasaka wapendwa, tuko hapa wakati ambao ni wa kukumbuka kufa na kufufuka kwake Bwana Yesu. Na neno ambalo ninaongea, naamini kwamba Bwana atusaidia uweze kujiingiza kwa ndani yake. Shetani kuna kitu ambao huwa anaangalia kwa maisha yetu. Huwa anaangalia kama kuna jambo ambalo liko maalum ambao Mungu ameweka wakfu ndani yako na maono ambao uko nayo kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na Mungu na shetani akajua kwamba plani ambayo Mungu ako nayo kwa siku zinazokuja. Yesu ako na Mungu alikuwa na mpango mkubwa wa kuokoa sisi kutokana kwa dhambi, lakini akaona kwamba yule amewekwa wakfu, ametengenezewa mwili ya kuingia ili akuje kuokoa mwanadamu ni Yesu. Na shetani akasema kwamba kwa sababu alitaka mwanadamu haangamie na asije akapata uokovu, nitahakikisha kwamba hii haifanyiki. Wacha nikwambie ndugu dada yangu, na wewe pia kwa maisha yako, najua kuna mambo ambayo Mungu amenena maishani mwako. Kuna maono ambayo Mungu ako nayo kwa maisha yako. Amesema katika kitabu ambao ni ya Yeremia mlango 29 mstari 11, anasema kwamba I have a wonderful plan for you. Mungu ako na mpango kwa maisha yako. Once amesaa nena namna hiyo, shetani amesikia na akajua, anainuka kuhakikisha ya kwamba hiyo haitendeki. Wacha nikwambie ndugu, wakati Unapoishi kwa maisha yako, nataka usimame ukijua ya kwamba adui huwa anapigana na anataka kupigana kile ambao Baba amekupangia kwa maisha yako. Akajua plan ambao Mungu ako nao kwa ajili yetu kupitia Yesu, na akasema kwamba haitafanyika. Nataka nikuambie pia na wewe pia, sababu akupendi, amesema mambo yako ambao umepanga haitafanyika, na anapigana na wewe 24 hours of a day, akitaka kukuzuia usifikie mahali ambao hatima ya maisha yako ambao Mungu amekuwekea. Hiyo sikutii uoga, sikufanyi kwamba ushtuke. Nataka kuambia ukweli ya kwamba the devil is not happy and is not pleased when you progress. Anahakikisha kwamba atafute njia ya kuweza kumaliza maono yako. The Bible says he came to seek. Watu wa Mungu anakuja yeye kuwatafuta aweze kufanya nini? Kuwaua na kuwamaliza. To kill and destroy. Anataka kumaliza watu wa Mungu. My brother, hakupendi. Usikange ukifikiria kwamba shetani anakupangia mipango mizuri. No, ako na plani mbaya kwa maisha yako. Hata ndio ujue wakati ambao mtu anakuwa kwamba anampenda Mungu, unaanza unatembea katika uokovu, unakuwa mtu wa kutii sauti ya Mungu, you obey God in every area. Wacha siku moja ufanye makosa, umwache Mungu, urudi katika hali ambayo ni ya kawaida. Unapata kwamba anakutafutia njia, anakumaliza kabisa. Kwa hivyo ni kitu kizuri ukawa ukijua kwamba shetani hapendi uweze kuprogress kwa maisha. So akaanzana na Yesu. Angalia kwamba amehapa ya kwamba it is not going to happen. And that is normally what he does with us. So ikawa kwamba in the book of Matthew chapter 2, ningependa tuangalie hiyo. The book of Matthew chapter 2. Nataka tuangalie katika Mathayo mlango ambao ni wa pili, katika mstari ambao ni wa 13 na 16. And when they were departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, Arise and take the young child and his mother and flee. And flee to Egypt, and flee to Egypt, and be thou there until I bring the word. For Herod will seek the young child to destroy him. Nataka tuangalie katika mstari wa 16. Then Herod, when he saw that he was mocked of the wise men, was exceeding wroth, and sent forth and slew all the children that were in Bethlehem and in all the coast thereof, from 2 years old and under, according to the time which had diligently inquired of the wise men. Na ukiangalia hapa wapendwa, nataka kuonyesha vile shetani huamua. Akazaliwa mahali ambao si pazuri, mahali ambao ni pahori la ng'ombe, mahali ambao unaelewa. We imagine ndugu, mtoto amezaliwa katika hori la ng'ombe, anatakana akuwe mahali ambao ni safe, mahali ambao tuko kwamba anakuwa taken care of. Wale ambao ni wakunga wanamwangalia vizuri. Basi sasa huyu anazaliwa mahali hakuna mkunga, amezaliwa peke yake, pale wako mama, ilikuwa tu ni mzee na mama ndio wako pale. Aleo amezaliwa katika hori la ng'ombe, mahali ambao hakuna mtu wa kushughulika. Na naamini kwamba shetani alikuwa na mpango mbaya kwamba huyu mtoto labda hakizaliwa pale akanyangwa na ng'ombe ama kitu kingine ifanyike. Lakini sasa hii ndio inatuonyesha vizuri. Baada ya mtoto kuzaliwa tu hivi, akaamua kwamba haitakuwa. Remember, the body had been prepared. Now that body already ameingia Yesu na mko ndani. Shetani akaamua kwamba it is not going to be, na akaamua kwamba amuingie huyu Herode, atafute njia ya kumuua huyu mtoto. Naongea mambo kama ya Christmas sasa. Ikawa kwamba huyu mtoto baada ya kuzaliwa, Herode akasema ya kwamba akauliza wale mamajusi, akauliza kwamba huyu mtoto mmejua kwamba atazaliwa wapi? Akaambiwa atakuwa upande wa Bethlehem, lakini hakuelewa ni wapi. Wakati ambao alielewa mahali ambao nyota ilikuwa inaenda. Na maandiko inasema kwamba Roho Mungu mwenyewe akatuma malaika wake akaongelea na Yosefu wakati ambao mtoto alizaliwa, akamwambia hapa, mfalme wenu Herode anataka kuua huyu mtoto, kwa hivyo torokeni ninyi muende wapi? Muende nchi ya Misri. Anataka kumuua mpaka wakati ambao nitawaambia mrudi, mpaka wakati ambao Herode alipokufa. Kitu ambayo ilikuwa inafanyika hapa, wakaondoka wakatoroka na wakaenda, huyu mtoto akawa yuko safe. Nataka niwaambie hivi wapendwa, shetani alikuwa ameamua kwamba sababu anajua uokovu wa mwanadamu utatokana na Yesu, akasema kwamba huyu hataishi, na akamtafutia mpango. Wacha nikwambie nawe ndugu, dada yangu, kwa sababu Mungu anajua mipango ambayo ako nayo kwa maisha yako, na probably a prophetic word has been spoken over your life, na unajua kile Baba amekupangia. Hivyo ndio shetani hupanga kuhakikisha kwamba atakuwekea mitego ya kila aina, kuhakikisha kwamba huo maono ulio nayo na mpango Mungu amekupangia hautatimia. Akakuja akakuwekea mambo kwa maisha yako, kajipata kwamba hausongi. Na kwa hiyo hapa akawa na huo mpango.
Lakini nasema haleluya, amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpango ya shetani wakati mwingi huwa inakuja kama imechelewa. Mungu ana mipango yake mizuri zaidi. Akawa amemwambia Yosefu kwamba huyu mtoto muhamisheni asiwe huku, akamtafuta hakumpata. Nami nasema hivi katika jina la Yesu, ile mipango shetani amekupangia kwa maisha yako na anataka kusimamisha, kama vile nimesema, ametaka kucontrol, anataka kuhakikisha kwamba you don't move to your destiny, to your destiny. Naomba katika jina la Yesu Kristo kwamba hiyo mipango yake isifaulu katika jina la Yesu. Bwana akuonekanie, Bwana akushindanie na aweze kukupangia mipango miema. Bwana asifiwe. Unajua mara nyingi naambia watu, hata wakati kama huu wa kura ambao tunaenda kupiga kura kwa nchi yetu, unapata watu wengine watu wanashangaa, oh, sijui inaenda namna gani, itaendaje? Mambo mengine kama hayafai kutusumbua, kwa sababu Mungu mwenyewe anajua yule ambaye atatuongoza. Anajua yule Mungu mwenyewe amechagua, akiwa kwamba ni upande wa Azimio ama ni upande wa huu mwingine, wanajiita nini? Kwanza hawa ni upande wowote ule ambao wako, Mungu mwenyewe anajua. They can meet in the night and plan. They can go to places and do. They can play music and do what? Wanaweza kudhirita wakasema tutafanya, lakini hebu nikwambie kwamba kuna mmoja aliye mbinguni ambao yeye hujua mipango yake vile anaifanya. Always submit to his authority, he is going to guide you. Kwa hiyo mipango shetani hupanga ama wanadamu hupanga, lakini mpango wa Mungu ndio usimama. Bwana Yesu akapangiwa hivyo wapendwa, lakini mwishowe Mungu akahakikisha huu mwili alijitayarishia, hakuna ataugusa. Na anasema kwamba hiyo maono Mungu ametayarisha kwa maisha yako, hakuna atakayeweza kuigusa. It can be delayed but it's going to happen in Jesus name. So maandiko inasemaje hapa? Maandiko inatuambia kwamba kwa hiyo maandiko shetani akawa anaua mpango wa kuweza kufanya nini? Kuweza kusimamisha maono ya Mungu kwa maisha yake, kwa maisha ya mwanadamu. Baada ya hapo mtoto akazaliwa na akawa mkubwa, na wakarudi. Alirudi akiwa mtoto amekaa kidogo, akarudi tena. Waliporudi hawakukuja Bethlehemu, wakaenda kule Nazareth kwao nyumbani mahali walikuwa wametoka, na wakakaa huko. Kijana akawa mkubwa. Nakumbuka kwamba wakati ambao alikuwa miaka 12 anakuja kitembea Yerusalemu, mahali walikuwa wanakaa pale na makuhani ya kuwauliza maswali. Kijana akawa ni kijana mkubwa, lakini msahau, shetani bado analenga. Wacha ni kwamba hasahau ile mpango ambao uko nao na anajaribu kufuata, hasahau. So akaamua kwamba huyu, hii maono haitaenda mbali, tahakikisha kwamba nimeizima. Akaamua amfuate. Wakati ambao alikuwa amekaribia kuweza kuingia katika huduma, akaamua kwamba nitamzima hapa. Yesu akatoka akaenda mlimani. Mnakumbuka vizuri jangwani alipokuwa anaenda kutafuta uso wa Bwana. Book of Matthew chapter 4, book of John, book of Luke chapter 4. Wakati ambao alipokuwa ameenda kule jangwani kujaribiwa na shetani, maandiko yanasema hivyo. Wakati ambao alikuwa atoke pale ndio aweze kuingia katika huduma, shetani akasema kwamba haitakuwa, na akamfuata huko yeye mwenyewe. Unakumbuka majaribu ambao alipitia, majaribu ambao akamwekea, mitego ambayo aliyomwekea. Ningependa tuangalie katika kitabu ambao ni ya Matthew chapter 4, mlango ambao ni Mathayo mlango wa 4. Nataka tuangalie kutoka mstari wa 8 mpaka 11. Maandiko yanasema kutoka mstari wa 8, mstari wa 8 pale. Sema kwamba again the devil taketh him up unto an exceeding high mountain and showed him all the kingdom of the world and the glory of them. And said unto him, all these things will I give unto thee, if thou wilt fall down and worship me. Verses 10, then said Jesus unto him, Get thee hence, Satan, for it is written, Thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Verse 11, then the devil leaveth him, and behold, angels came and ministered unto him. I want you to see. Wapendwa, alimletea majaribu mbalimbali, lakini hii ndio jaribu moja nataka kuongea juu yake. Shetani alikuwa anataka Yesu, wapendwa, huduma yake iishie hapo, asituokoe. Haleluya. So maandiko inasema kwamba akamwendea wakati ambao alikuwa anajitayarisha katika hali ya kumngojea Bwana aingie katika huduma. Alikuwa ameenda pale. Wengine wetu huwa tunaenda kwa milima kuomba. I remember mimi nilienda Karura nikakaa huko wakati mrefu nikiamini Bwana kwa sababu ya mwito. Wengine wetu huenda mahali kumngojea Bwana. Na wakati ambao alipokuwa ameenda pale jangwani, maandiko yanasema akamtokea huko na akamletea majaribu mbalimbali. But this one ndio inamaliza watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba akaenda akampeleka mahali ambao ni pajuu sana na akamwonyesha utukufu wa dunia. Utukufu wa dunia. Unajua utukufu wa dunia ni mwingi. Unaweza kufikiria mambo ya utajiri wa dunia hii, dhahabu na fedha. Lakini najiulizanga hivi wapendwa, hata ukiachiwa mali yote iko hii dunia yangu ndugu, uachiwe mali yote iko huku, Na watu wengine wote wakufe, utapeleka wapi? Hata wewe utakufa stress. Hii mambo ambayo unaona tunapenda sana, huwezi kuishi peke yako. So ikawa kwamba akamwonyesha utukufu na akamwambia kwamba kama ukipiga magoti tu hivi, upigie mimi magoti tu hivi na uniabudu, hii mimi napatia wewe. Yesu akamwangalia akamwambia kwamba ondoka uende wewe shetani. Bwana asifiwe sana. Kamwambia imeandikwa usiabudu Mungu mwingine, abudu Mungu peke yake. Na unapata kwamba watu hawajui hiyo siri. Watu wengi siku ya leo wanaabudu miungu mingine. Shetani amekuja akakuonyesha utukufu, akakuonyesha utukufu wa dunia hii, ile mambo male vitu ambavyo unapenda, na ukapata kwamba hivyo vitu ndio umeweka mawazo yako kwake, ukakosa kujua ya kwamba Mungu aishie ndio peke yake anafaa kuabudiwa. So maandiko yanasema kwamba Yesu akaweza kumjibu kwamba ondoka kwangu, uende kutoka kwangu shetani, unafaa kuabudu tu Mungu peke yake. Maandiko yanasema kwamba hakaondoka na malaika wakaja wakamhudumia. Mpendo, wakati ambao utashinda, wakati ambao amekuja na hiyo njia ya kuweza kukudanganya, usimame msimamo wako wa imani na useme kwamba anayeabudiwa ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Unajua, tukiongea kuhusu mambo ya utukufu, unaweza kuileta kwa njia mbalimbali. Utapata kwamba kuna watu vile Mungu ametubariki, atakuja Mungu akupatie baraka kwa mali in form of property, akupatie baraka ya vile vitu ambao Mungu amekupatia mwenyewe. You can mention many things. Now iwe kwamba badala ya wewe kupatia Mungu utukufu, urudi kwa hii mambo ambao Mungu amekupatia, na iwe kwamba itachukua wakati wako wote, ichukue nafasi yako yote, ukose wakati wa kumwabudu Mungu aliye hai. Umekuwa kwamba sasa wewe ni mtu ambao ni wa kuabudu the glory ambao umeonyeshwa na shetani. Wengine wetu unapata kwamba glory yetu ni kazi, ni biashara ambayo tunazozifanya. Wengine wetu glory ile ambayo tunakuwa nayo ni hali ambayo ya ajira ambayo tumeajiriwa. Mwingine unapata kwamba glory yake ni ile business unafanya mahali, inakuwa kwamba imekuwa na utukufu mwingi. Unapoangalia yale mambo ambayo yamo ndani yake, inakuwa kwamba kuna utukufu mwingi, umeingia kwa hiyo kabisa, umekosa kumwabudu Mungu wa kweli. So unapata kwamba unauzwa kwa hayo mambo na unakuwa kwamba umepiga magoti kwa abudu hiyo. Kuna wengine ambao wanaonyesha glory ambao ni ya dhambi, mambo ya usherati na uzinzi. Ukapata kwamba mtu ameingia kwa mambo kama hayo kwa sababu anaona ni mambo yanapendeza moyo wake. Hapa maandiko inasema kwamba Yesu alisimama akamwambia, ondoka kwangu shetani. Mungu peke yake ndiye anafaa kuabudiwa. Na waomba wapendwa, tuabuduni Mungu peke yake. Bwana hasifiwe. Tuabuduni Mungu peke yake, tusikubali kuchukuliwa na mambo ambayo yamo duniani humu. Na kwa hiyo Yesu akawa kwamba hiyo pia amepita, lakini hakuachana na yeye. Ukiangalia katika Biblia, uangalie the book of John chapter 5 verse 18. John chapter 5 verse 18, kuna mahali kwingine kwingi ambao Yesu alikuwa anatafutwa na Mafarisayo na Mayahudi. Walikuwa wanamtafuta kumuua. Unakumbuka kuna siku moja hata walimwekea mtego akapotelea ndani ya katikati kwa crowd akapotea. Wakati mwingine unapata kwamba wao wenyewe wanaenda wanapanga, wanasema kwamba tutamuuliza swali tuone atajibu namna gani. Kama ile walikuwa wanauliza kuhusu mambo ya Kaisari, unafaa kulipa kodi kwa Kaisari ama hapana? Hii yote inawekwa mtego ili wamshike waweze kumuua. Maandiko yanasema mahali hapa, they sought to kill Jesus. Walikuwa wanatafuta njia ya kumuua, lakini kwa sababu Mungu alikuwa analinda hiyo mbegu, hakuruhusu mtumishi wake aingie kwa mtego. Nataka nikwambie nawe mpendwa, kile Baba ameweka ndani ya moyo wako, if you are going to remain true, Bwana asifiwe. Because remember the kind of prayer that Jesus prayed at the Garden of Gethsemane. Aliomba namna gani? Akamwambia Baba, hii kikombe ni kikombe ambao kina maumivu mengi, kina maumivu, kama inawezekana uniondolee. Lakini akasema si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke. Wapendwa, kitu gani nasema ni kwamba wakati mwingine mambo inaweza kuwa magumu, lakini useme nitasimama kidete nimpendeze Mungu wangu. Baba naye atahakikisha ya kwamba atakulinda na kupatia nguvu ya kupita hayo majaribu. So Bwana Yesu hapa akawa kwamba ametafutwa kwa kila njia. Sasa unaona kwamba hakuweza, mipango yao haikuwezekana. Na mwishowe akaweza kuona kama ameshinda. Na Mungu atusaidie wapendwa. Hii ni hadithi tunajua vizuri sana siku ile ya Gethsemane, Yesu alipokuwa akiomba pale kwenye hiyo shamba. Mnakumbuka hiyo jioni walienda pale, ilikuwa ni wakati ambao alikuwa wamepanga kwa wakati na wameingia pale kwa maombi. Na ilikuwa jioni jioni, wameenda pale na wanafunzi wake kuomba. Gethsemane is not very far from Jerusalem. Ukienda utaangalia kwamba iko karibu na mahali kuna Mahali hiyo inaitwa shamba la Mizeituni, ni hapo. Ukiangalia city kwa upande wa chini. So pale pale ameenda pale na wanafunzi wake, wakawa wameenda pale kuomba. Na wakati ambao walikuwa pale, mnakumbuka, ndio roho mchafu anamuingia nani? Anaingia Judas Iscariot, anatoka. Wakati ambao walikuwa kabla hawajaenda hapo, unajua kwanza walikuja wakavunja mkate wakakula pamoja, na mwishowe akaingiwa na hiyo roho, sitaki kuingia kwa hiyo sana, ndio akatoka akaenda kumweza kumsaliti kwa wale ambao ni makuhani. Na maandiko inasemaje? Ikasema kwamba wakiwa mahali pale, wakiwa wakiomba, ndio alikuwa anaacha wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Akiwa wako katika hiyo hali, ameenda pale akaomba, akarudi mara ya pili akawapata wamelala, akaomba pale mbele, akarudi akapata wanafunzi wa wakati ambao alikuwa anaongea nao pale, mnakumbuka, ndio Mafarisayo na askari wale walikuwa nao wakaja kwenda pale wakashika Yesu. Mnakumbuka yale aliendelea kwa shamba, sitaki kueleza sana. Wakamshika, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato. Na mnajua kesi iliendelea, na Pilato akasema kwamba yeye haoni makosa ambayo huyu mtu amefanya, na Mayahudi wakamwekelea maneno ya uongo. Walipomwekelea maneno ya uongo, wakasema huyu ameweza kuwa kwamba he has blasphemed God, amesema kwamba yeye ni Mungu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na kwa hivyo vile amefanya pia anakosea, amekuwa kwamba pia mahubiri yake, mafundisho yake yanafundisha watu waweze kuasi Kaisari. Kaendelea maneno mazito mawili, na ikawa ni maneno ya uongo. Na kwa hivyo baadaye, wakati huo nataka kukatisha mambo marefu kwa kifupi, alifika mahali ambako aliamua kwamba hauliwe, na ikawa kwamba abebeshwe msalaba, apelekwe Golgotha, akaangikwe pale. Ni picha nakupatia. Na ikawa kwamba wamempiga viboko, wamemtemea mate, wamemchapa, wamemfanyia yote. Walipompeleka pale Golgotha, mambo yale yalifanyika hapo, ikawa kwamba amelazwa juu ya msalaba. Nataka upate hiyo picha wapendwa. Amelazwa juu ya msalaba, msalaba ni kubwa imewekwa pale, misumari ni ile mrefu. Akawekelewa juu ya mguu juu ya ile nyingine, mikono ikawekelewa na akapigiliwa misumari. Wakati kuna mengi yalifanyika hapo, nataka kupupisha hayo. Wakati ambao walipoinua huo msalaba na akasimamishwa juu, wamejua kwamba wamemaliza kazi yao. Nataka nikuulize mpendwa, unafikiria ni kitu gani? This is the first day ambao tunasema siku tatu ambao zilibadilisha ulimwengu. Hii ni siku ya kwanza. Nataka nikuulize, shetani ambaye alikuwa anampiga Yesu kutoka akiwa labda kwa tumbo la mama yake, akazaliwa akampiga, akawa mtu mzima akampiga, akiingia kwa huduma, na mwishowe ameona na anamkatishia maisha yake akiwa miaka 30 years, kijana barubaru, hajafika bali. Unafikiria shetani alikuwa anafikiria nini? Sasa aliona kwamba ameshikwa, amewekelewa juu ya misalaba, anapigiliwa misumari. Unafikiria shetani alikuwa anasema nini? Sasa hiyo ulimwengu, ufalme wa giza ulikuwa unafurahi, wanapiga makofi wakisema kwamba tumeshinda. Oh my God, Bwana asifiwe sana. In the book of nataka uangalie Matthew chapter 27. Mathayo 27 mstari wa 27. Tutaweza kusoma mpaka 31 hapo. Nasema hivi: Then the soldiers of the governor took Jesus into the common hall and gathered unto him the whole band of soldiers. And they stripped him, and they put on him a scarlet robe. And when they had planted a crown of thorns, they put it upon his head, and a reed in his right hand. And they bowed the knee before him, and mocked him, saying, Hail, King of the Jews. And they spat upon him, and took the reed, and smote him on the head. And after they had mocked him, they took the robe off from him, and put his own raiment on him, and led him away and crucified him. And led him away and crucified him. Nataka uangalie hiyo scenario, yale ambayo alikuwa anamfanyikia Yesu Bwana. Pata kwamba ndio huyu anateswa. Wamejua kwamba hapa sasa tumempata. Shetani wakati mwingine kuna maana anakupata kwa kona, anajua kwamba huyu sasa leo nimemmaliza. Lakini nataka nikwambie wapendwa, Bwana asifiwe. Doesn't matter where you find yourself. Kama Mungu ako upande wako, you are more than a conqueror. Situation hiyo ambayo unajipata, kama Mungu ako upande wako na amenena neno la kinabii maishani mwako, litatimia katika jina la Yesu. Maandiko inasemaje hapa? Maandiko inasema kwamba wakaenda wakamweka kwa msalaba. No, that is not properly explained. But walipigilia msumari mikononi mwake. Ulimwengu wa shetani ulikuwa unafurahia. Mapepo na mashetani walikuwa wanapiga makofi. Na Yesu Maandiko inatuambia kwamba ukienda hapo chini baada ya kumsulubisha, maandiko inasema kwamba ukiangalia katika mstari ambao ni wa 46 of the book of Matthew, mahali tunasoma hapo, ndio Yesu alililia Mungu akasema kwamba wakati ameangikwa pale, imagine sasa ameangikwa hapo kwa msalaba, akasema Eloi Eloi lama sabakithani. Maana yake ni nini? Nasema kwamba mbona Mungu, my God, my God, why have you forsaken me? Ni kwa nini umeniacha? Sijui kama umetafakari ni kitu gani ilifanyika wakati ambao Yesu aliangikwa msalabani. Maandiko inasema kwamba cursed be he who is hanged on a tree, alaaniwe ambaye anaangikwa msalabani. Yesu, Mungu alipomwangalia Yesu hivi akiwa kwa msalaba, aliona dhambi, akaangalia akaona kitu kichafu, akaangalia akaona kitu ambacho hakipendezi machoni pake, na Mungu akaangalia kando. Yesu akaangalia akiwa juu ya msalaba, akamwambia Baba, mbona umeniacha? Bwana asifiwe sana kanisa. Ni jambo ambalo Mungu amemdharau, Mungu amemwona kama kitu hakifai kwa sababu ya dhambi zako na zangu ambao amewekelewa na akaangikwa msalabani. Na maandiko inasema hapo baadaye, wakati ambao alimpatia siki, wakamdunga na mkuki, wakampatia siki, Yesu akasema, na maandiko inasema ya kwamba akakiri na kinywa chake akasema kwamba yote yamekwisha. Wapendwa, na maandiko yanasema kwamba akakata roho na akaweza kuaga. Shetani akajua kwamba yeye ameshinda, akajua kwamba yeye amemshinda Bwana Yesu, kwa sababu wakati ambao amekuweka pale hakuna mahali unaenda, sasa ni kufa na kuzikwa. Wapendwa, akaona kama ameshinda. Lakini kuna kitu kimoja hapo siongei kwa sahihi, kitu ambayo ilifanyika wakati ambao alipokata roho. Maandiko yanasema kwamba aliposema Eloi Eloi lama sabakithani, na baadaye akakata roho. Maandiko inasema in the book of Mark kuna kitu ambayo ilifanyika. Inasema kwamba in the book of Mark, ukiangalia katika Mark chapter 15 mstari wa 37 mpaka 39, Mark 15 37 to 39, hapo ndio unaona kwamba Yesu Kristo aliweza kukata roho, na alipokata roho, maandiko inasema kwamba kile kitambaa ambao kilikuwa pale hekaluni ambayo ilikuwa inagawanya, unajua kulikuwa na katika hekalu kulikuwa na mahali kunaitwa Holy of Holies, ilikuwa na kitambaa ambayo inagawa na hakuna mtu angeingia pale. Pale palikuwa panaingiwa tu na high priest, na high priest mwenyewe aliyokuwa akiingia pale ni lazima aweze kuwa ni mtu ambaye amejisafisha na alikuwa anafanya offering ya dhambi zake kabla aingia hapo, na kama kuna mambo mabaya amefanya atakufa. Alikuwa anafungwa kengele. Kwa hiyo nguo ambayo amevaa ilikuwa ni nguo kubwa, huku chini kulikuwa na kengele. Wakati ambao ako pale akitoa dhabihu, alikuwa anafanya namna hii ndio kengele ziendelee kulia. Watu wanasikia anasema huyu jamaa yuko hai. Zikinyamaza wanajua kwamba huyu jamaa yuko, wanavuta na hiyo kamba wanamtoa nje, hawezi kuingia pale ndani. Palikuwa ni mahali ambapo hapaendelewi na mtu hivi hivi. Madhabahu kama hii sio hii ambao unapata mtu anapanda tu hivi, ukiingia pale unakufa. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati ambao Yesu Kristo alipoaga tu hivi, alipokata roho tu namna hii, kukatokea nguvu, kukawa na kutikizika kwa dunia, there was shaking, na ikawa kwamba kitambaa ambayo ilikuwa imegawa ikakatika kutoka juu mpaka chini. Na hiyo ni ishara ya kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba ile mipaka iliyokuwa imewekwa hapo mbeleni ya kuzuia wewe na mimi tusifike pale mbele za Mungu, kuweza kuwa na mediator, kuweza kuwa na somebody ambaye ako in between us and God, the high priest. Now it is open for you and for me. We can be able to go to the holiest place and call upon the name of the Lord. That's a great miracle, wapendwa. Wakati wa mbeleni ilikuwa ni vigumu kuabudu Mungu direct. Ilikuwa kwamba there must be a high priest, but now somebody greater than a high priest, Jesus Christ, has made it for us. Afaa kumrudishia ushukrani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo ikafanyika kama hiyo, lakini hawakupata ufunuo. Baada ya hapo, najua kwamba shetani anaendelea kupiga makofi akijua kwamba ameshinda. Bwana Yesu Kristo ako pale, ni siku ya Friday jioni, akashinda hapo. Baadaye jioni leo unaona askari walikuwa wanakuja pale, wanakuja wanapata kwamba amekufa, wanaleta msalaba chini, wanamtoa, alafu wakachukua manyundo wakavunjavunja mifupa ya miguu yake, wakakisha kwamba hiyo ndio asia. Akajaribu kukaa kama hapana, hawakumpiga Yesu. Wale walivunja miguu ni wale wezi ndio Waligongwa, wakamtoa vile yuko, wakampeleka nani huyu ndugu ambaye anaitwa Joseph Arimathea. Joseph Arimathea alikuwa ni muumini ambao ni wa kujificha. Unajua pia katika makanisa kuna kuanga na watu kama hawa. Mnakumbuka Nicodemus alikuwa anaenda kutafuta Yesu usiku amuulize maswali ya ufalme, na yeye ni mkubwa kwa serikali. Kuna watu kama hawa wanaopanga kujitokeza. There is what we call secret Christians. Lakini ni vibaya kukaa kama wewe ni secret wakati Mungu amekupatia nafasi. So maandiko yanasema kwamba huyu naye ni mwingine, Joseph Arimathea akaamua kwamba aende akaitisha mwili wa Yesu. Akaenda kwa Pilato, na alikuwa mtu mkubwa kwa serikali, akasema badala ya huyu jamaa tu kutupwa, nipatieni yeye nikazike. Alikuwa ametengeneza kaburi yake mzuri. Wakati unajua kule Israel wametafuta njia nyingi za kufanya biashara. Ukienda huko unakuwa na maswali mengi. Tunaenda tunapelekwa mahali kwa hiyo kaburi. But kitu cha ajabu ni kwamba hiyo kaburi mahali ukiona hiyo kaburi mahali unaenda kupelekwa ndio Yesu alizikwa. Kuna zingine nyingi ambazo utapatanga zimepigwa photograph mahali mbalimbali, unashangaa nao which is which. Nao kuna mahali huo unapelekwa, tuliwahi pelekwa mahali kama pale. So hiyo kaburi kuna kimawe kubwa, it is true. Hiyo kimawe kiko na bado unapata kimewekelewa hapo. I don't know how true that is. So unaenda, Yesu akaenda, huyu alikuwa ametengeneza kaburi lake la kuzikwa. Hiyo alikuwa ametengeneza yake, sio ya mtu mwingine, yake. Akasema kwamba mwana wa Mungu hazikwe hapo. Na akapewa, akaambiwa chukua. Baada ya kuhakikisha kwamba amethibitisha ya kwamba ameaga na amekufa, ndiye akapewa. Na akapewa askari waende wakaangalie, wanafunzi wake wakaja wakafanya mpango wakatoroka na mwili. So walienda, Pilato akampa na akaenda akamuingiza pale, akalazwa vizuri. Kule sio hii, unaona kama yetu tuna kwetu unashimbanga, unapata mtu ameshimba amefunikwa na mchanga. Pale kule upande wa Eastern haikuwa hivyo. Ndio unaona kwamba hata mnasikia kwamba kuna hizi pyramids kule Egypt. Ilikuwa ni mahali kuna jengwa. Unapata pyramid kubwa, lakini wanaamini imani zingine, mwili inawekwa hapo ndani. Sio mahali upakuzika na mchanga. So hapo walikuwa wanafanya hivyo tumbu. Pia wakachukua mwili wa Yesu ikalalizwa hapo kama kitanda kwenye mawe hapo, na wakarudisha jiwe kubwa wakafunga nayo. Mnakumbuka pia story ya Lazarus, ni mawe ilikuwa imerudishwa. Hivyo ndio walikuwa wanafanya. Kule kwa mawe si ngumu, ni mawe mengine white white hivi unaweza shimba shimba na chisel kapata umetengeneza kitu kubwa kule ndani. So Yesu akazikwa pale. Afunikwa hapo, ni mwili hiyo ni siku ya pili, na akashinda hapo. Kuamkia siku alipokuwa pale, malaika walikuwa wako pale na alikuwa anazuia kwa, sio malaika, askari walikuwa pale wanalinda mtu yeyote asiye akaingia pale. Lakini asubuhi yake kuamkia Jumapili, siku ya leo ambayo ni siku ya utukufu, kuamkia siku ya tatu ambayo ni Jumapili, the first day of the week, ndio Magdalene na huyu Mary mwingine wakawa wanaenda pale. Walikuwa wanampenda Yesu sana. Alikuwa amemtoa mapepo wengi. Nakumbuka mapepo 7 walitolewa ndani yake. Nakumbuka wakati mwingine alikuwa anamuosha hata akitumia nywele zake. Maandiko yanasema kwamba wakaenda kwenda kuangalia mahali Yesu alikuwa amewekwa ili wampake mafuta. Bwana asifiwe. Wakaja kufika pale wakapata lile jiwe limeondolewa na kulikuwa na mtu amekalia. Akawauliza, mnatafuta nani? Yesu hayuko hapa, amesaa fufuka. Usitafute aliye hai kwa wale ambao wamekufa. Akawaambia kama vile aliambia wanafunzi wake watakutana Yerusalemu. Enda anahakikisha kwamba umefanya hivyo, muwaambie. Ndio akakimbia kwenda kuambia akina Peter. Kuna kitu nataka niwaambie hapa wapendwa. Hiyo statement peke yake ya kwamba Yesu amefufuka, hayuko kwa wafu tena, that marked the whole thing, transformation ambao mpaka siku ya leo over 2000 years ago the world has experienced change na transformation kubwa kupitia what happened that day. The devil ambaye alikuwa anafikiria kwamba ameshinda akajipata kwamba ameshindwa. Yeye alikuwa anafikiria kwamba amemmaliza Yesu, akatoka with triumph na ushindi mkubwa, akiwa kwamba ametushindania sisi. Nataka nikwambie wewe mpendwa, ambao unampenda Bwana Yesu, ambao umemwamini Bwana Yesu, Yesu hayuko kaburini, yuko hai. Bwana asifiwe. Jesus is alive and is alive forever. Na yeye kwa sababu yuko hai, na sisi pia tuko na tumaini. Hallelujah. Ningetaka niweze kusoma somo tu hivi nikienda kumalizia. Kitu ambao tunagundua hapa, wakati ambao mtu anapokuwa amewekwa kaburini, kuna mambo ambayo huwa yanakuja kwa mawazo, na hii ndio kitu ambayo ilikuwa ndani ya shetani.
Kitu ya kwanza unajua kwamba kama mtu amewekwa kaburini, maisha yake imefika mwisho. Hata huku kwetu wakati ambao tunazika mtu, sijui kama umewahi kunotice, unapata kwamba watu hulia, wanalia, wanalia kama siku ya kwanza ya pili hivi, mtu akiwa ameaga, mtu ambao ni wa karibu. Tumepitia mambo kama haya, lakini hata moyo ukatulia. Lakini the time comes ambao sasa tunapeleka mwili pale kaburini, na watu walikuwa wamenyamaza kwa siku kadhaa. Wakati ambao sasa unaweka ule mwili kwa kaburi, sijui ni memory gani huingia katika mawazo ya mtu, utapata kwamba kile kilio kilikuwa kimepotea kwa siku hizo, watu wanaanza kulia tena. Kuna kitu inafanyika kwa mioyo yetu. Ni kwa sababu gani? Kuna ujumbe umekuja ya kwamba huyu mtu mwisho wake ni hapo, huyu mtu utamuona tena. So unapata kwamba jamii tunaanza kulia, tunakuwa pale tumesikitika, mioyo yetu inakuwa na uzito mwingi sana. Jambo lingine ambalo huwa inakuwa ni kwamba linalotendeka mahali pale ni kwamba inakuwa kwamba it is sealed, kwamba kwa wale ambao wanaompenda kama watoto wake, kama ndugu zake, watu ambao ni wa karibu, huyu mtu hatutamuona tena. Na kwa hivyo wakati ambao Yesu Kristo aliwekwa pale msalabani, wazo ambao lilikuja kwa wanafunzi wake ni kwamba mwalimu wetu, mwokozi wetu ameenda kabisa. Na wakati ambao aliwekwa pale kwa kaburi, tumaini la wengi lilikuwa limefika mwisho. Lakini angalia vile Mungu amefanya, wapendwa, kwa sababu Mungu alikuwa ametayarisha mwili. Nataka muelewe hivi, alikuwa ametayarisha mwili ambao alikuwa anataka kutumia kuleta uokovu kwa mwanadamu. Hangeachilia katikati ya hapa hiyo maono yake iishe, aliamua kuitimiza mpaka mwisho. Nataka nikwambie pia nikimalizia kwamba nao vile Mungu amepanga na maisha yako, kwamba kuna kitu amenena kwa maisha yako, haijalishi ni mambo gani ambayo inatokea hapa katikati, atahakikisha kwamba ametimiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akiwa pale alitoka kwa kaburi, akatoka na ushindi mkubwa, na akatuweza kutupatia tumaini ambalo hatungeweza kupata kwa uwezo wetu sisi wenyewe. Nataka niseme hivi tukienda kumalizia, wapendwa, kwamba in the book of Matthew, sorry, not Matthew but 2 Corinthians chapter 5 15. Tamalizia kwa hii chapter 5 15 inatuambia namna gani? 2 Corinthians chapter 5 15 inatueleza ya kwamba kama vile Yesu ameweza kufa na akafufuka tena, sisi tumeweza kukombolewa for a purpose. Inasema, and that he died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them and rose again. Maandiko yanasema kwamba huyu ambaye alikufa, tuelewe kutoka sasa wapendwa, hakukufa kwa sababu ya jambo lingine, alikufa ndio wewe na mimi tuweze kuokolewa, na tukizaa okolewa. Na angalia statement inasema he died for all, alikufa kwa ajili ya kila mtu. Kuna injili ambao watu huhubiri, wanasema kwamba kuna watu wengine ambao hawawezi kuokoka, lakini maandiko yanasema kwamba he came to his own and his own, wale ambao alimkubali akawafanya kuwa watoto wake. Mambo ya uokovu wapendwa, ni kwa kila mtu. Kuna watu ambao dini ambao zinafundisha otherwise, wanasema kwamba sio kila mtu anaweza kuokoka, but Christ died for everybody. Ukisoma hiyo andiko inasema kwamba he died for all, watu wote alitukufia sisi sote. Anasema kwamba vile amekufia watu wote, wale ambao wanamkubali aweze kuwa mwokozi wao. Maandiko inasema kwamba hawa waweze kumuishia yeye. Maandiko inasema kwamba wasiishi kwa ubinafsi, wasiishi sasa kwa mambo yao, wasiishi sasa wakiwa wanatumikia utukufu wa mwanadamu na dunia hii, bali tuishi tukimtumainia yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Mpendwa, nataka kupatia hili kama changamoto kwa kila mmoja wetu kwamba vile ambavyo tunajua tumekombolewa dhambi zetu past, present and the future, Bwana Yesu amechukua na akaweza kushughulikia. Ati ukikosea Bwana, una mahali pa kwenda kumwambia Baba nisamehe. Hiyo haikuwa inawezekana mbeleni, ilikuwa mpaka kufanya dhabihu nyingi, lakini Bwana Yesu akafanyiwa kuwa dhabihu moja ambayo ilimaliza dhambi za ulimwengu. Bwana asifiwe. Mpaka imeleta kuchanganyikiwa kwingi kwa watu wengi kuhusu mambo ya neema. Bwana Yesu Kristo wapendwa, ametuondolea dhambi.
Ametupatia tumaini, ametukatia njia ya kumfikia Mungu. Siku ya leo hatuna hali tena ya kusema ya kwamba lazima tuweze kuwa na kuhani katikati yetu na Mungu. You go there yourself. Unaenda mbele za Mungu unamwambia mambo yako. Yesu anakupenda. Na wapendwa, ile kazi Yesu alifanya msalabani, hakuna kitu yoyote unaweza kutoa kwake ambayo inatoshana ya kuweza kumwambia asante. You cannot reciprocate kwake enough. Huwezi kufanya hiyo. Ufanye jambo lolote unasema kwamba nitafanya hii niweze kumwambia Bwana asante. Hauwezi kufanya hiyo. The only thing we can do kama njia ya kumshukuru Bwana ni kujitoa kwake. Bwana asifiwe. Ujitoe roho na mwili, umtumikie kwa akili yako, moyo wako, roho yako yote, ujipeane kwake kama njia ya kumwambia Baba asante. Hakuna kitu unaweza kumpatia Yesu, si mali yako, sababu yote ni yake. Si utajiri ule uko nao, kwa sababu yote ni wake. Vile vyote uko navyo ni vyake. Mungu anasema kwamba siwezi kuja kuomba wewe chochote kwa sababu all these things belong to me. The only thing you can do as a way of appreciation to the Lord is to give yourself wholly unto him as a living sacrifice, giving glory to the Lord for what he's done for you. Bwana asifiwe. Siku hii ambayo ni ya Jumapili, ambayo huwa tunaabudu, siku ambayo ni ya Jumapili ambayo tunakusanyika katika makanisa tukiomba Mungu, ni njia moja ya kumpatia heshima. Watu mbeleni walikuwa wanaomba siku ya Jumamosi, lakini Wakristo wa kwanza ambao ni kanisa, wanafunzi wa Yesu, wakaanza kukutana the first day of the week kama njia moja ya kuweza kupatiana heshima ya kufufuka kwake Bwana Yesu kutoka kwa wafu. Na kuambia mpendwa, kazi ilifanyika kubwa ya msalaba. Kazi kubwa msalabani ilifanyika ili tuweze kukombolewa. What can we do to the Lord? Kuweza kumwambia Baba asante kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia. We can only give ourselves as living sacrifices, na tumtumikie kwa kujitolea na kujipeana. Na Mungu awabariki. Amen. Let's appreciate the Lord. Asante Bwana Yesu. Can we stand on our feet? Tunapoenda kumalizia, tumshukuru Mungu. Amen. Ningependa kwamba tuweze kila mmoja wetu tuweze kutafakari katika mioyo yetu kuhusu upendo wa Bwana. Wakati mwingi wapendwa, mimi nikitafakari vile Yesu alifanya na vile amenifanyia, nikaangalia historia yangu, mahali mimi nimetoka, mahali ambao niko siku ya leo, na tumaini ambao niko nalo la kuingia katika uzima, I have no enough words to tell God thank you. Nataka kutia wewe changamoto siku ya leo, na wewe pia tafakari kuhusu huo upendo. Ati Mungu alitayarisha mwili na akasema, mwili nimetayarishia hii sadaka mimi mwenyewe nimetayarisha na nitaitoa. Mwana wangu anaingia hapo, nitoe kama kafara, kama sadaka kwa ajili ya kila mmoja. Kwa upendo mkubwa. Angetuacha tuishi tu, lakini kwa sababu anatupenda, asiye na makosa alikufa kwa wenye dhambi ili tuweze kuitwa watoto wa Mungu. Let us pray. Ningependa pia ufungue kinywa chako unene maneno machache mbele za Bwana, uweze kuweka ahadi siku hii ambayo ni ya Pasaka. Mwambie Baba, kama vile umenifanyia upendo mkuu ambao umedhihirisha, nami pia nitajitolea kwako na kukuambia unipe neema ya kuweza kukutumikia maisha yangu yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako ambalo tumesikia siku ya leo, ya kwamba ulitupenda upendo mkubwa sana, ukaweza kuamua kwenda msalabani, ukateswa kwa ajili yetu. Mfalme wa milele, na kuinua na kuambia asanti kwa sababu vile tuko siku ya leo ni kwa sababu yako. Gharama umelipa kubwa, gharama ambao ni ya ajabu. Baba, nakushukuru na kuambia asanti kwa sababu ya vile ambavyo umetupenda. Nainua jina lako na kupa heshima. Naomba katika jina la Yesu Kristo Bwana, kazi kuu hii ya uokovu ulifanya kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, tukajitolea kwa ajili yako Baba. Ninaomba kwamba ukatusaidie, moja si akaangalia nyuma, moja si akaanguka kwenye dhambi, ama akaanguka kumwabudu shetani na utukufu wa dunia hii Bwana. Naomba katika jina la Yesu Kristo kwamba neema yako ambayo umeachilia juu ya maisha yetu kwa njia ya wokovu itasimama milele. Vile ambavyo tumekubali kukufuata, tutakufuata mpaka mwisho Bwana. Haijalishi ni mitego gani shetani anayoweka, haijalishi ni jambo gani analofanya, Kujaribu kuzuia Bwana mapenzi yako yasitimie. Taweka imani yetu kwako, tukijua kwamba wewe ni zaidi ya mshindi ndani ya maisha yetu. Baba, tunajua kwamba utatupatia neema. Tupe neema ya kushinda dhambi, neema ya kumshinda shetani. Tutembee katika njia zako, tukapata ushindi katika maisha yetu. Bwana, ni asante kwa kila mmoja. Naomba kwamba kila mmoja Bwana, vile ambavyo tumekukubali kama kiongozi na mwokozi wa maisha yetu, tutaendelea Bwana kuliitia jina lako. Tashukuru na kukuinua tukisema asante. Uinuliwe, upewe sifa. Asante kwa upendo mkuu, asante kwa kutuokoa, asante kwa kuteswa kwa ajili yetu. Nasi Bwana tunakiri kwamba tutakupenda, tutaendelea kukuishia maishani mwetu. Nashukuru ni kwa sababu wewe ni Bwana na umesikia kilio cha mioyo yetu siku ya leo. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen.